Rais Uhuru Kenyatta amemtaka Martha Koome kuiongoza idara ya mahakama bila mapendeleo na kwa kuzingatia katiba. Hii ni baada ya Koome kuapishwa kama jaji mkuu wa kwanza wa kike baada ya kuidhinishwa na tume ya JSC na Bunge la Kitaifa. Kwenye hafla iliyofanyika katika Ikulu ya Nairobi, Jaji William Ouko alikula kiapo kama jaji wa Mahakama Kuu.
Martha Koome.
Sasa ni wazi kuwa Kenya ina jaji mkuu wa 15 ambaye pia ni jaji mkuu wa kwanza wa kike tangu Kenya ilipopata uhuru, akiwa basi ni jaji mkuu wa tatu chini ya katiba mpya baada ya Willy Mutunga na David Kenani Maraga.
Mambo.
Hii ni baada ya Martha Koome kuapishwa rasmi Ijumaa mida za saa 7 katika ikulu ya Nairobi katika hafla iliyoongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta akiwa pamoja na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki.
I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya and President of the Supreme Court of Kenya, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established.
Kwenye hafla hiyo, Jaji William Ouko aliyekuwa rais wa mahakama ya rufaa pia alilishwa kiapo kuhudumu kama jaji wa mahakama ya upeo baada ya kustaafu kwa Jackton Boma Ojwang mapema mwaka 2020.
I, Ouko William Okello, Judge of the Supreme Court of Kenya, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established and the laws and customs of the Republic, without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
Rais Uhuru Kenyatta aliyetarajiwa kuongoza hafla hiyo saa 5 asubuhi aliomba radhi kwa kuchelewa na kuwapa changamoto Koome na Ouko kufanya kazi bila ya mapendeleo kama inavyoamuru katiba.
Mine is only to wish you God's blessings as you embark on your duties. We will pray for you. We know you will succeed. We are there to partner with you and to work with you as the executive branch of government. We want to partner with you. We want to work together with you. And we pray for your success. Justice Ouko, both of you at least mmetoka from grassroots huko, mumekuwa in the system. Hakuna kukusomesha chochote. Fanya haki tu. But also for me, a particularly singular honor to be the first president to swear in the first female Chief Justice of the Republic of Kenya.
Koome na Ouko baadaye walifululiza mpaka makao makuu ya idara ya mahakama jijini Nairobi, walikowahutubia wanahabari na kueleza furaha yao baada ya kupokelewa na tume ya huduma za mahakama JSC, huku wakiapa kushikilia usukani kazi zao, cha mshangao kikiwa ni kuwa wawili hawa walisoma pamoja.
I have taken this oath of office today with utmost solemnity, and I've taken time to internalize each and every word that I've uttered therein very, very seriously. And those who are present with me at that solemn occasion, you heard the President repeat the oath for us to internalize. And indeed, I have done that.
My Lady Chief Justice, we come a long way, me and you. When we sat in the same class in the early 80s, we never knew that one day like this would come, that you'd be the Chief Justice of the Republic and I would be in the Supreme Court. And we want to thank our families and thank God that this has happened today. We want to thank everybody who has stood by us. We want to thank particularly the Court of Appeal, where we cut our teeth, me and Lady Justice Koome, our colleagues in that court, and we pray that you get another president soon. And so My lady, the easier part is over. The interviews are over. The celebrations are over. This is going to be the hardest part of this journey, the journey we begin today.
Jumatatu ya Mei 24, Koome anatarajiwa kuanza rasmi kazi katika ofisi yake. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.